Tumekuwa tukisikia au kujionea kwa ndugu zetu wa karibu kwamba fulani amengatwa na nyoka akiwa chooni, kwamba alikuwa akijisaidia basi nyoka ikamngata. Tumekuwa tukiasikia sana haya mambo. Na hapa majuzi juzi tu kuna mwanadada ambaye alikuwa anaishi Nigeria ambaye amekufa, amepoteza maisha kutokana na kwamba alingatwa na nyoka mkubwa tu chooni ambako alikuwa anajisaidia. Basi nyoka yule alimngata sehemu za siri na sumu ikawa imeenea. Alipopelekwa hospitalini basi ilikuwa imeshakuwa chelewa na ndio ikampelekea kifo. Kwa hiyo haya yamekuwa ni matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea Australia, Afrika, kama vile jinsi unasikia Nigeria, hapa Marekani imekuwa ikitokea na Uingereza imekuwa ikitokea. So ndio maana nimekuja kwenu ni kwamba unawezaje kujikinga na hili swala na namna gani nyoka zinakuwaga zinafika majumbani. Je, zinafika majumbani kwa sababu labda ni wachafu sana, labda una uchafu sana ndani mwako, au wewe ndo msafi sana? Ndio maana tunataka kuchunguza kwa siku ya leo hivi kwamba tuvijadili. Usisahau kwamba naitwa Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Kama vile jinsi unavyoweza kuona kwamba studio inaendelea kuwa vizuri zaidi kila kunapokucha. Yote ni kwa sababu unaendelea kutusupport na tunaendelea kushukuru sana kwa kutusupport. Kwa hiyo tuzame kwenye mada. Moja kabisa, nyoka inapofika nyumbani. Nyoka zimekuwa zikifika majumbani kutokana na hali ya hewa ambazo zinakuwepo nje. Aidha kuna joto sana, aidha kuna baridi sana. Basi inatafuta sehemu ambayo kuna ahueni au kuna kaunafuu, kuna afadhali. Ndipo pale ambako wanapoendelea kutambaa tambaa. Unajua nyoka anatambaa atembei, right? Anapokuwa akitambaa tambaa ndipo anapoingia ndani ya nyumba. Ai sehemu za vichaka ambazo kuna utulivu tu, lazima atafika sehemu. Basi anapoingia ndani ya nyumba, akiwa anaendelea kutambaa tambaa tambaa tambaa, ndipo anapojikuta kwamba anapenda ikae sehemu ambayo kuna kauficho. Kuna kauficho, kuna kausalama, kuna kaukimya, kitu kama hicho. Ndipo wengine wanakutoga kwenye kabati, wengine wanakutoga wapi. Kwa hiyo tunazungumzia matukio ya kukutwa kwenye choo. Inakuwa ni katika tu ile ile harakati ya kwamba anatafuta sehemu ambayo kuna kauficho fulani hivi kwamba ajifiche. Kwa sababu katika mind yake anakuwa anajiambia kwamba hapa si sehemu salama, kwa sababu mazingira labda anayaona hata ni tofauti, lakini ndo ameshajikuta kwamba yumo mule. Basi anabidi nini? Hajiangalii jinsi gani kwamba atajilinda. Na katika swala la kujilinda ndipo anapoangukia kwamba anafika chooni, kwenye choo kabisa. Na mara nyingi choo kama choo inaga kwa juu kuna tundu, tuseme hapa kuna tundu, lakini kama vile humu katikati kuna kama vile kauwazi fulani hivi, alafu ndio inakuja hivi shimo. Yaani shimo inakujaga hivi inaenda hivi, alafu ndio kuna tundu hapa. Nafikiri mnapata picha vizuri ninavyozungumzia choo jinsi gani inavyokuaga. Kwa hiyo nyoka anapofika anapendaga kujificha humu kwa chini, kwa sababu akizunguka mzunguko wake vile anajificha hapa kwa juu, kama vile anajificha hapa. Kwa hiyo hapa hivi kuna kama vile wewe kuna weupe hapo, wewe ukikuja kwa sababu kuna tundu hapa, inawezekana usimuone kiurahisi kwa maana amejificha pale. Okay? Sasa basi unaweza ukafike ukashuka kwa kujisaidia. Nyoka anakuwa hakukusudia kwamba atakung'ata, lakini kwa sababu alipofika kwanza pale alijua kwamba bana hii sio mazingira ya kawaida, naweza nikakutana na hatari muda wote. Kwa anakuwa anajitahadharisha kwa sababu naye pia anahofia maisha yake. Kwa unapofika, unapoikaa pale moja kwa moja anaona kwamba bana hii ni hatari ambayo imenifuata kabisa hapa nilipo, inabidi nishambulie. Ndipo anaposhambulia. Na anaposhambulia wewe kumbe ulikuwa hujui. Yaani wewe zako ulikuwa zako umekwenda pale kwa ajili ujisaidie, utoe mzigo. Basi ndio inakuwa ni vita sasa ambako bwana mnapigana, unapigana na kiumbe ambacho kilikuwa kinajitetea na wewe ndio kinakuletea sasa matatizo katika hali kama hiyo. Kwa hiyo haya matokeo kama vile jinsi nimesema yamekuwa yakipelekea watu wengi sana kupoteza maisha. Na sisi pia tumekuwa tukiumia kwa sababu unajikuta kwamba wanaopotea aidha ni ndugu zetu wa karibu, aidha ni ndugu zetu wa mbali, aidha ni marafiki zetu, aidha ni watu tunawafahamu au hata tusiowafahamu wanapotea. Kwa hiyo nimeamua kuja leo hivi kwamba tujadili, tugusie kidogo ni jinsi gani unaweza ukajiprotect na hali kama hiyo? Nini unachoweza kukifanya? Moja kabisa, unapofika chooni ni vizuri uangalie pale ambako utaenda kuikaa. Kuna mfuniko wa kwanza na mfuniko wa pili. Mfuniko wa kwanza ni ile unafunika yote. Mfuniko wa pili ni ile ambayo inakuwa inaacha tundu katikati. Na mfuniko wa tatu unapoitoa ile mfuniko wa pili, basi choo inakuwa imebakia na uwazi mpana zaidi. Pale kama ilikuwa imejificha, ukitoa ile ya pili utaiona, na ukiona ni lazima utachukua action. Kwa sababu mwili wa binadamu ili ifikie kuchukua ku take action baada ya kuona tukio ambalo linaogopesha, inachukua sekunde 3. Yaani umeona ile, unaona sekunde ya kwanza, yani sekunde ya pili inafika ya tatu ushachukua action. Mama nakufa. Mimi ndo nalalamikaga hivyo, mama nakufa. Sijui about you, lakini kuna wengine ambao wanatajaga hata jina la Mungu na kadhalika, lakini si wengine ambao kidogo tuliambiwa tusitajetaje jina la Mungu bure, basi tukaanza kutaja jina la mama bure. Ndio hivyo bana, mimi nalalamikaga mama nakufa. Kuna wengine utasikia okay, no whatever. By the way, kutokana na hivyo basi utaweza kuiona hiyo nyoka, na kama utaogopa basi unaweza kawaite watu ambao watakuja kuitoa hiyo nyoka pale. Lakini likaja hili swala kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanajikuta kwamba kwa mfano labda ni usiku. Usiku umelala, unaamka unaenda kukojoa. Kwa sisi wanaume swala la kukojoa, unaweza tu hata ukasimama na ukakojoa. Ukasimama pale na ukakojoa. Kwa hiyo hata nyoka ikiwa bado yuko mle, labda inawezekana hata msionane, ukakojoa na ukarudia, ukaflash na ukarudia. Lakini kwa wanawake hata ikifika swala la kukojoa au kujisaidia choo kikubwa, haja kubwa, itamlazimu bado aikae pale pale, na ndipo pale unapojikuta kwamba yeye ana njia yote ya kukwepa. Lakini kwa nini nimezungumzia hili swala? Nilizungumza siku moja na dadangu, sitomtaja jina, lakini naposikia saizi kidogo ataelewa kwamba namtaja. Akawa ananiambia yeye akiona usingizi wake hapendagi kuupoteza. Kwa hiyo swala la akiamka kwa mfano mkojo umemshika, ameamka kwamba anaenda kukojoa, anaendaga akiwa anafumba hata macho, iko naenda na papasa papasa, okay, hapa ndo kumlango hapa. Yes, anaingia, anapapasa papasa, baadaye anapofika anafika mpaka hata chooni, anajua hapa ndo chooni, na anajisaidia, baada ya pale anatoka anarudia. Okay? Sasa kwa watu kama hawa au kwa kipindi kile, basi ndo nyoka angekuwa yuko pale, hautaweza kumwepuka, mtapambana naye. Je, huyu mtu wa namna hii anawezaje kujilinda na tukio kama hili lisimtokee? Tumeambiwa kwenye afya kwamba ili mkojo usikuamshe usiku, kuna muda ambao hutakiwi tena kunywa maji. Hii ndio njia pekee ya kujilinda na watu ambao mkiamsha usiku hampendagi kupoteza usingizi wenu, including me. Hata mimi bwana sipendagi kupoteza usingizi wangu. Kwa hiyo ili mkojo isiwe sababu ya kukuamsha kwanza kwenye usiku ukiwa umelala usingizini mwako, kwenye usingizi wako, jitahidi unywe maji masaa 4 kabla ya kulala. Ndio ikuwe mwisho wako wa kunywa maji, masaa 4 au 3 kabla ya kulala, kwa sababu ile maji ambayo umekunywa itoke ukiwa bado uko macho. Unaona, kwa sababu mara nyingi hata unajua, mara nyingi sisi tukiwa tumelala, mara nyingi tunaamkaga kwenda kukojoa saa 9, saa 10, ndio mara nyingi masaa ambazo watu wanaamkaga kwenda kukojoa. So ukiangalia kwa mfano kama alikunywa, alilala saa 4 au saa 5 na alikuwa amekunywa maji ndio akawa amelala. Ukiangalia kuna ile masaa 4 au 3 au 5 pale ambayo yapo pale. Unaona? Ambayo mkojo inamwambia bana toka sasa, toka, kwa sababu mkojo inaoga kila baada ya dakika 15 mkojo inaoga imeshafika kwa ajili ya, lakini tunajua kwamba kuna unakuwa na sehemu ambako mkojo inaweza kuwa anajisevu. Kuna watu ambao hata wanaweza kaikai na mkojo kwa masaa kadhaa, masaa hata 4, 5, 6 wakiwa na mkojo. Lakini sasa inapofika muda kwamba bana ule mfuko wa mkojo unaona kwamba mkojo unakuwa mwingi, basi inakuwa anapeleka taarifa kwenye ubongo kwamba bana mwambie huyu mtu kwamba amke, amke bana nitoe, kwa maana nimeshazidiwa, yani sehemu imeshajaa. Na kweli unaamkaga unasikia bana hapa chini unasikia kweli kwamba panauma. Yaani unabidi tu kimbia kabisa kwenda kutoa huo mkojo, kwa sababu ilivumilia mpaka ikachoka, ikasema no.
Taarifa kwenye ubongo hivi kwamba iamshe huyu mtu aende kukojoa, aende akakojoe. Kwa kutokana na hali kama hiyo, ili kujilinda ni vizuri kunywa maji, uwe na limitation ya kunywa maji hivi kwamba usio unaamka usiku. Moja kabisa. Nimesema kwa sababu hutaki kufungua macho, hutaki kufumbua macho uangalie pale ambako unaenda kujisaidia kwa sababu ya usingizi wako, basi jilinde kuanzia mwanzo. Lakini kama wewe kufumbua macho na kuangalia vizuri si tatizo, kwa sababu hata ukirudi tena kitandani unaotasinzia, basi I think upo bado kwenye sehemu nzuri ambako unaweza bado kujilinda. Moja, ile ni moja. Pili, unapofika chooni, okay? Hakikisha kabla hujatumia choo, flush, flush, maji yatoke chini, yashuke. Unapokuwa umeflash, kama nyoka alikuwa amejificha kule kwa chini, mule kwa chini ya choo, kama vile jinsi nilivyosema, yale maji yakiwa yametoka yanatokaga na pressure. Ile pressure itamfanya atereze, kwa sababu pale atatereza tu, na akitereza anajikuta anaangukia mle maji, na hata yeye kwanza kujikuta ile maji itamfanya akose kuwa comfortable pale alipo. Kwa hiyo kwenye ile dakika tu pale utapita anajikuta kwamba umeiona nyoka hii. Nyoka hii. Nyoka hii. Basi ile bado utaendelea kuwa pale tu, msalimiane wewe na nyoka. Kama ni kukimbia, kama ni kuiwa, whatever utakayofanya, basi unajikuta kwamba tayari umeshajiokoa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo kuflash is a good thing. Tena anasema kuflash ni kitu muhimu sana kwa watumiaji wote ambao wanaenda chooni. Kwa hiyo nimesema vitu viwili, right? Moja, kuwa naangalia sehemu ambako unaenda kujisaidia. Pili, uwe una flash. Uwe una flash kabla tukio halijakuja kukusumbua, kukupelekea hadi kufa. Kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakipelekea maisha yao wamekufa pasina kupangilia. I mean, hatujai kupangilia kufa, lakini kuna vifo vingine mpaka unasema da, I say mapema sana, unaona. La kuwaambia ndugu zangu, hao wote ambao wamengatwa na nyoka na ikawapelekea kufa, na au wengine wamebakia na ulemavu, au wengine wapo kwenye hali ambayo sio nzuri, walikuwa hawakupangiliwa au walikuwa hawajui kwamba bana leo ndio mimi nitangatwa na nyoka. Na inawezekana nyumbani mwake ni safi. Yaani nyoka ichaguagi tu bana, naenda hapo kwa sababu ndo pasafi au naenda hapa ndo kwa ajili pachafu. Zinakuwa zile sababu. Kuna sababu nyingine ambayo aidha jirani yako anafuga nyoka, kwa sababu kuna watu wanafuga manyoka. Kwa hiyo jirani yako anaweza akajikuta labda amesahau nyoka ikatoka toka inaenda enda inaenda ikaingia kwa jirani, ndio hivyo hivyo. Kunakuwa na matio, Matio zinakuwepo ambazo zinaweza kafikie, zinaweza kapelekee kwamba nyoka ikaenda na pita pita ikapita pita mpaka ikafika mwako bila wewe kujua. Ni kiumbe ambacho kwanza ni kiumbe mkimya sana, na anapokuwa kwenye hali kama hizo waga anakuwa mkimya kweli, kwa sababu anajikuta ni kama vile yuko na winda. Na wakati mwingine kuna masababu mengi tu sana, masababu mengi. Nyoka inafuata panya, nyoka inafuata wadudu, nini. So sababu ni nyingi mno ambazo zinaweza kapelekea nyoka akafika nyumbani mwako bila wewe kujijua. Kwa hiyo na leo tu nimezungumzia swala la choo. Ikifika kwamba kuna mengine ambayo labda itabidi tukuletee ya jinsi ya kujiepusha na nyoka nyumbani mwako, tutakuletea, lakini leo nilitaka nigusie kidogo chooni, kwa sababu kuna siku moja nilikuwa nazungumza na mzee wangu mmoja, akawa ananiambia kwamba siku moja akiwa amelala na mke wake pamoja na mtoto mdogo, kwenye miaka kidogo ya zamani nyuma nyuma kule Afrika, walifika kitandani wakawa wamelala, hawakujali sana cha kuwasha tochi nini, kuangalia sana sehemu ambako wanaenda kulala. Basi walijua tu kitanda kipo sawa, walikiacha kiko salama toka asubuhi. Kwa hiyo toka mchana. Kwa hiyo wakawa wamelala. Walivolala wakawa wanasikia kama vile kuna kitu fulani ambacho kinacheza cheza kwenye kitanda. Yaani kama vile kitu fulani ambacho kinacheza chini ya godoro. Unaona bana? Akawa anasema ni nini? Akawa amechukua tochi. Uff, Hakuamini macho yake alichokiona. Baada ya kuangalia, kufunua godoro hivi, alikutana na bonge la nyoka. Tena nakwambia bonge la nyoka. Lakini kwa sababu alikuwa ni mwanaume jasiri, alimtuliza mke wake kwanza hivi kwamba pressure isipatikane, akamtuliza na baadaye akaiua ile nyoka. Kuna wengine wanaume ambao bana, mimi nyoka bana, lakini kusikia tu kwamba bana mzee kidogo alijikankamua na akaiua nyoka. That was a really really yani ni kitu ambacho ukikisikiliza unasema da, I say matukio yapo. Lakini kuna ambao wamepona na kuna ambao nyoka iliwawaia. Yani kuna ambao nyoka wao waliwaia na kuna ambao nyoka iliwawaia. Kwa hiyo ikabidi aidha wakaua nyoka au nyoka ikawaua, wakaijeruhi nyoka au nyoka ikawajeruhi. Wapo. So ni swala tu la kuwa makini, na hili swala tulielewe kwamba lipo na linatatiza sana, linatutatiza sana.